Haleluya. Basi nimshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunipa kibali kufika hapa Yerusalemu. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Na nashukuru pia Mungu kunipa fursa ya kuonana na wewe tukiwa wazima. Amen. Pia nimshukuru mchungaji kiongozi pia kwa kunipendekeza nifike hapa ili Jumapili ya leo niweze kutoa neno la uzima. Namshukuru sana hata kule alipo, Mungu ambariki sana. Pia nimshukuru mama mchungaji ulionipokea, Mungu akubariki sana mama. Pia nimshukuru baba yangu ambaye amenilea tangu nikiwa niko Bukundi mpaka sasa, Mungu akubariki sana baba. Mchungaji Enoka, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Pia niwashukuru vijana wote. Leo nilikuwa na shida sana ya kuzungumza na vijana. Bwana atusaidie sana. Lakini pia nitasummarize, nitazungumza na watu wote. Amen. Amen. Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wanafikiri vijana ili wiki patawaka, patachimbika, mpaka shetani katika ulimwengu wa roho ajue wako vijana wenye nguvu, walio na uwezo wa kumshinda shetani. Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, mna uwezo wa kumshinda shetani. Haleluya! Sisi sio wa kukaa tumejinyanyapaa. Sisi tuna nguvu, tuna mamlaka juu ya falme, juu ya pepo na wakuu wa giza. Haleluya! Ayayayaya, haujanielewa. Haleluya! Sisi ni vijana wenye nguvu. Tukipita mahali mapepo yanatikisika. Wamepita vijana wenye nini? Haleluya! Basi Bwana asifiwe. Niende na muda. Hata mimi kwa sababu mimi wanapenda kusema mimi sio mwalimu. Mwalimu huyo hapa. Bwana atusaidie sana. Usiniulize maswali. Bwana asifiwe. Ukitaka maswali waone kina Anna na kina mchungaji Enoch, hao ndio watakujibu kiusahihi zaidi. Bwana asifiwe. Mimi ni mwinjilisti. Hapa tunatembea kiuinjilisti. Amen. Amen. Ninajaribu kidogo kadri ya uwezo wangu kujitahidi kufundisha kidogo, lakini mimi ni mwinjilisti asili yangu kabisa. Ujumbe andika. Kuna majaribu aina tatu. Mimi nafundisha leo majaribu. Kuna majaribu aina tatu. Moja, jaribu la Mungu. Kuna majaribu aina tatu. Moja, jaribu la Mungu. Mbili, jaribu la mwili. Jaribu la mwili. Namba mbili. Namba tatu, jaribu la shetani. Namba tatu, jaribu la shetani. Tumemaliza, tupite, nirudie. Moja, jaribu la Mungu. Mbili, jaribu la mwili wako mwenyewe. Tatu, kuna jaribu la shetani. Bwana asifiwe. Nataka tuanze na kuzungumzia jaribu la Mungu. Mungu huwa anawajaribu watu awaone kama wameiva, awaone kama watamsikiliza, awaone kama watamuelewa katika shule yake anayezungumza na mtu, jinsi anapomfundisha yule mtu, je, anaelewa? Huwa kuna kipimo, huwa kuna jaribu, huwa linaruhusiwa. Nataka tuangalie mifano kwenye Biblia. Kuna watu waliojaribiwa, tujifunze. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22.
Naomba hapo tukajifunze jaribu la Mungu. Mwanzo 22, anza na ule mstari wa kwanza. Mwanzo 22 ule mstari wa kwanza.
Anasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu.
Akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Akamwambia, Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye Ibrahimu akasema, mimi hapa,
Akasema, umchukue mwanao,
umchukue mwanao,
mwana wako wa pekee umpendaye,
mwana wako wa pekee umpendaye,
Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamchukue mwanao Isaka umpendaye, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
ukamtoe sadaka ya kuteketeza.
huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Amen. Inatosha tu, inatosha tu kuishia hapo. Haleluya! Nimesema kuna jaribu, Mungu anamjaribu mtu. Akaanza na Ibrahimu. Biblia inasema katika mambo yote yalipoisha, Ibrahimu alikuwepo kwenye maombi yake na kwenye ndoto zake, alikuwa anatamani awe na mtoto. Alikuwa anatamani kwenye maisha yake aone akipata mtoto pamoja na mke wake Sara. Walikuwa wanatamani siku moja Sara aitwe mama, Ibrahimu aitwe baba. Ndiyo tamanio lao, ndiyo kusudi lao kwenye moyo. Lakini Biblia inasema baada ya mambo yote, baada ya Ibrahimu kupewa na mtoto, akaendelea kuenjoy na kufurahi, akaendelea kufurahi maisha. Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, hey Ibrahimu, mchukue mwanao Isaka umpendao, umtoe sadaka, tena sadaka ya kuteketeza. Nenda huko mlimani ukamtoe Isaka iwe sadaka ya kuteketeza. Ibrahimu hakusita. Sikia nikwambie, aliyeshiba neno la Bwana akiletewa jaribu la Mungu huwa anashinda zaidi ya kushinda, huwa anapita zaidi ya kupita. Haleluya! Sikia nikwambie, Ibrahimu hakusita moyoni mwake, akamchukua yule mtoto. Ninapoisoma Biblia inaniambia kipindi Ibrahimu anatembea, alafu mtoto naye anamuuliza baba yake, baba, kuni tunao, moto upo, kila kitu tunacho, lakini yuko wapi mwana kondoo ambaye tunampea anaenda kutolewa kwa sadaka? Yuko wapi? Mbona hatumuoni? Baba yake anamwambia Mungu atajitwalia huko huko. Haleluya! Lakini ingekuwa leo Bwana amekujaribu, kuna watu wapo wameingia kwenye maombi, wakamwomba Mungu, wakamwambia Bwana, unipandishe kiwango, unipandishe kiwango cha uchumi, niwe na fedha, niwe na magari, niwe na majumba. Mungu akaiachilia, Mungu akawapa, wakawa sawa sawa. Haleluya! Alafu matokeo yake Bwana akaachilia, akamjaribu. Baada ya kumiliki majumba, baada ya kumiliki magari, akawa njiani anaendesha, anaringa vizuri, akajiona yuko sawa. Mungu akasema, aha, zamu yangu imeisha, nakuja kwako. Uko njiani unatembea, alafu unakutana na mtumishi wa Mungu, labda anatembea suruali moja imepasuka au imetoboka. Haya, ulipomuona ukasikia sauti inakwambia. Unajua watu sauti za Roho Mtakatifu wanazipuuza kweli kweli. Mungu anakuambia huyu mtumishi anahitaji 500,000, inabidi umpe. Laki ngapi? Sikia, wewe ulipeleka mzigo wako kwa Bwana, ukamlilia Bwana naye Bwana akasikia. Lakini Bwana anakuja kukujaribu sasa, anakuambia huyu mtumishi ana shida ya 500,000. Wakati ule fedha unayo, majumba unayo, utaona anasema wewe sio Mungu, shindwe. Shindwe kabisa. Mungu gani wa kusema nimpe 500,000? Haleluya. Sasa Ibrahim aliposikia anaambiwa mtoto amtoe kuwa nini? Sadaka. Hakujalisha mtoto alionao. Afadhali mzee kama unao hata wawili, unaweza ukasema sasa hamna shida, nimtoe huyu simpendi pendi, basi itasaidia. Lakini Ibrahim ana mtoto mmoja. Bwana anamjaribu baada ya mambo yote alipokuwa naye anaonyeshwa na Mungu, anamuuliza Mungu, nijueje haya mambo? Mungu anamtoa nje, anamwambia sikia nikwambie, uzao wako Angekuwa na maswali ya kuhoji. Uliniambia uzao wangu utakuwa kama michanga, uliniambia uzao wangu utakuwa kama nyota. Sasa kama nitamtoa Isaka, uzao wangu utatoka wapi? Lakini Ibrahim kwa sababu anamjua Mungu sawa sawa, hakutetereka, hakuvunjika moyo, akaenda kwa kifua mbele kwenda kumtoa. Biblia inasema Ibrahim anachomoa kile kisu ili amchinje mwana. Alafu hapo Mungu ndiye anajitokeza anamwambia, subiri, kuna kondoo yuko kule, nenda ukachukue huyo, mwache Isaka. Hivi kwa mfano ungekuwa wewe ndio mtoto wa Ibrahim, hivi huyo baba baada ya kukufungua na kisu uliona anatoa, wewe ungefanyaje? Kwa dunia ya leo tulionao, kwa dunia ya sasa na vijana wa sasa tulionao, ni kweli wanasema ni wa kisasa. Sasa hivi leo ndio wewe ungekamatwa na mzee Anagoti akaenda kula ameambiwa na Bwana akakutoa sadaka, baada ya kukufungua huyo mzee vipi? Singekuwa ngumi huko hapo? Yaani mzee huko amezeeka kama mzee Enoka hapa, si mawe. Ungesema mzee hata kama kwa ngumi simuwezi. Mawe mwanangu pigwa. Wewe mzee kabisa unataka kuniua. Hivi mzee huyu kweli? Mwingine angemtukana akasema, ah, mwanangu mimi sina dingi mwanangu. Mwanangu dingi mwenyewe huyo. Ah, hamna huyo. Anaenda kunitoa. Haleluya. Mungu akamjaribu na Ibrahim akawa tayari. Wewe unaweza umemwomba Bwana ukamwambia Bwana, shamba langu liwe vizuri, niivishe pamba vizuri, biashara yangu ing'ae. Alafu baadaye Mungu anaachilia majibu sawa sawa kwenye biashara yako. Wateja wakatoka magharibi, wateja wakatoka mashariki, wateja wakatoka kusini, ukashangilia moyoni. Bwana akakwambia kuna mhitaji fulani, mnunulie pikipiki. Haleluya. Haleluya. Hey, pikipiki ni milioni ngapi? 2 sita laki ngapi? Na laki 6. Bwana tusaidie sana. Sasa biashara yako imechanua, unaingiza mamilioni. Si uliomba huku Mungu akakusikia? Sasa watu wengi wameingia kuomba, wanaombea, wanaomba vitu vikubwa vikubwa, Mungu anawajibu, lakini hawajui gharama yake. Unapoomba kitu kikubwa, angalia mbele, kuna jaribu la Mungu. Mungu ataachilia jaribu, na kama kweli uko sawa sawa, Mungu anakuachilia jaribu. Uwe tayari kufanya, mtumishi wa Bwana, uwe tayari kutenda, uwe tayari kufanya ili Bwana atukuzwe kupitia biashara yako. Haleluya, haleluya. Huyu mzee haikujalisha kwamba ana mtoto mmoja, hana watoto, anaye mmoja, huyo huyo anamtoa. Ukisoma mbele anasema kwamba hakika nimejua kwamba wewe Ibrahimu unamcha Mungu. Bwana tusaidie sana. Nimejua wewe unamcha Mungu. Sikia nikwambie, kwa nini Ibrahim aliitii ile sauti? Akaamua kufanya, akaamua kutenda. Wewe ni mambo mangapi Bwana amekuambia? Siku moja nilikuwa nahubiri sehemu nikasema kwamba Mungu anakuambia wakati imefika muda wa ibada, Bwana anaanza kunong'ona na wewe. Leo ni siku ya Jumapili, unasikia asubuhi, ulikuwepo kwenye maombi ya asubuhi, unasikia Bwana anakuambia siku ya leo nataka ukanitolee 2,000 kanisani, hiyo 500 iweke pembeni. Leo nataka nijue kama kweli unanipenda, kama kweli unanicha, kanitolee 2,000. Mtu anaweza kupambana na kukemea, ushindwe kabisa. Shindwe kwa jina la Yesu. Toka pepo, shindwe. Kwa hiyo pepo ipo kwenye hela, huyo pepo. Hivi kwa mfano ungesikia asubuhi, unasikia sauti inakwambia ukienda kwenye njia pana, mtoto wangu umelia sana, kuna milioni 5. Hivyo ungekemea? Mimi naamini moja kwa moja ungesema nitachelewa. Njoo nawe hata nitachelewa. Haleluya! Sema fire fire. Kwa hiyo kumbe inahitajika watu wanapenda wasikilize wao na Mungu, lakini wao hawataki wamsikilize Mungu. Ibrahimu hakuwa na tabia hiyo, yeye alikuwa na tabia Mungu amsikilize.
Anajua kwamba wewe akikujaribu ajue, je, kweli unamcha? Kweli unampenda? Ndio maana kwenye makanisa ya Kipentekoste ukitaka kujua watu wanamjua Mungu na wanamcha, ngoja tufike kwenye michango. Hapo ndio utakuja kuona. Yaani ukitangaza, kwa sababu mimi sinaongoza watu. Ukisema tu Bwana asifiwe, kwenye sifa tunaruka. Haya, watu wanacheza vizuri. Haya, mkisema tu akisimama katibu, si wanasimamaga na madaftari yao makubwa kama hivi. Bwana asifiwe, unaona amen. Tuanze kubonyea pole pole. Amina. Jamani, sasa tuna mchango. He? Wengine wanabana kwenda kukojoa. Kumbe anakwepa tu mchango. Unakuta watu wanaenda kukojoa. Hana hata mkojo, hebu mfuatilie. Wale wote wanaotoka, nenda tu kawafuatilie. Unakuta watu wamesimama tu nje, lakini walitoka hapo wanaenda kufanyaje? Hawaendi, ila kinachowafanya wanataka waje madhabahuni waanze kuomba tena. Ni viombaji. Vikifika hapo naona chatani ya bobosheke, tamba la katani linatembea, yamba la katani ya katani, hakuna lolote. Ila Mungu akiweka jambo anakula kona. Lakini Ibrahimu hakuwa na tabia hiyo. Tuige tabia ya Ibrahimu wanaposema kama huna Mungu anajua huna. Si Mungu anafahamu yeye. Bwana atusaidie sana. Sasa mtu anasingizia anaenda kukojoa, hata haendi kukojoa. Yuko tu vizuri kabisa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ibrahimu anajaribiwa, anakubaliana na jaribu la Mungu. Yuko tayari kufanya chochote. Mimi naamini Ibrahimu hata angeambiwa mtoe mke wangu angemtoa. Ibrahim alikuwa anampenda Mungu, sio kawaida. Alikuwa hana utani, alikuwa hivi mtu anaambiwa atoke kwenye nchi yake, atoke katikati ya jamaa yake, aende kusikojulikana. Hivi wewe leo ukiambiwa utoke utakubali tu haraka haraka? Nakwambia hivi, utafunga na kuomba kuikataa hiyo roho. Hapana, hii ni roho ya mapepo. Utashirikisha mno wachungaji, hao baba, yaani eti nimesikia sauti inaniambia nitoke. Uende wapi? Hata sijui ninakokwenda. Hebu mwanangu tufunge, na wachungaji wanakutia moyo. Maana si wachungaji hatutaki mshirika ondoke. Tufunge. Kumbe Mungu anakuambia utoke. Huko unakokwenda Mungu anataka akakutumie. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo mimi nataka tu kushauri au kusisitiza, usikwepe majaribu ya Mungu. Baada ya kuyashinda, baada ya kuyafanya na kubali, Mungu ndipo anakwenda kupandisha huduma yako. Mungu ndipo anakwenda kupandisha kipawa chako cha uimbaji, kitapanda kwa sababu umekubali kumsikiliza Mungu aliye hai. Mimi nimeona watu tunawasikiliza sana. Kwa mfano akapita askari akasema tu, hey, mara moja usimame hapo na wahitaji mje hapa. Kwa kweli ni haraka tunaenda. Akisema mwenyekiti wa kitongoji, haraka mno, utaanza na kutetemeka. Sisi juzi hapa tuliamua kwenda kuokota mawe pale shuleni. Mimi na mimi nilikuwa nimealika watu wakanisaidie kule shambani kwangu, nimewaalika, lakini watu walitetemeka mno kwa kitongoji. Mtu tunampigia sasa, baba, sasa tumeambiwa tutafanyaje? Nikamwambia tutaenda baada ya kuchuma pamba yangu huku, kwani mimi sio mkubwa bwana, tutaenda baadaye. Haleluya! Kwa hiyo mambo ya kibinadamu watu wanayasikiliza sana kuliko ya nani? Ya Mungu. Nilipoenda nao, kwani kuna nini kilitokea? Tulikuwa mnatufundisha kitongoji, sio watendaji, sijui ni saumu nini? Saumu cheni sijui. Tulikuwa tunafundishwa. Wale ni wenzetu. Bwana tusaidie sana. Sina wao wanaongoza watu kama sisi. Kwani nikienda mimi kama mchungaji nikamwambia ndugu, kuna watu kadhaa nataka ni wakanisaidie kazi fulani, watakuja baadaye. Atakataa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Mimi kwa sababu nakimbia sitakuwa na maelezo ya kina. Nikimbie. Sija ikafika muda wenu huo nikawa bado niko hapa. Ninaamini ndugu yangu, mimi nijaribu tu kusema hebu tusimame. Tukubaliane. Kama Ibrahimu alikubaliana Na majaribu ya Mungu akawa tayari kuyafanya. Na wewe fanya kadri Mungu, maana watu wengi unakuwepo kwenye maombi, unaomba jambo fulani Mungu akutendee. Wakati mwingine imefika, tunamuona hata Hana amefika akaomba Mungu kwa ajili ya kupata mtoto. Alipopata mtoto alisikiliza, alifuata yale aliyoyazungumza, na ni kweli yule mtoto alimpeleka akaenda kumwacha. Bwana atusaidie sana. Alisema ukinipa mtoto tena, mme akajitakia, mimi nitamwacha huyo akae huko. Na kweli alipopata yule mtoto akasikiliza ile sauti, akasikiliza yale makubaliano. Sasa watu wengi hata hapa wapo wamerundika manaziri hivi, Baba, tena wanaomba vizuri, Baba, katika jina la Yesu ukinibariki nikajifungua salama, Baba nitakutolea laki. Kama hiyo laki baada ya kujifungua, kama Mungu ataiona laki, akishajifungua tu laki inapinda huko. Akija kwenye maombi akisikia akaomba, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa sababu umenipa mtoto. Mungu anasema laki yangu haujanipa. Laki iko wapi? Ushindwe wewe shetani. Laki ya nini? Hivi ninyi mnataka ya kwenu tu, alafu ya Mungu si tulifunga mkataba mimi na wewe kwamba ukijifungua salama uliachana mdomo ukasema laki. Sasa laki imeenda wapi? Imeanza kukemewa. Roho wa Mungu anaanza kukemewa. Mwisho unaanza kusinzia, unaanza kusinzia. Ulikuwa unanena kwa lugha, mwisho lugha imekoma, kila kitu kimekoma. Hasa unabakisha ubishi. Tena unafika mahali unaanza kusema, wewe kuna watu siku hizi wanajazwa roho wewe. Yaani hamna, tunajiendea tu. Kwani nini? Makanisa yote tunafanana tu. Haleluya! Hapana, wewe unadaiwa laki, toe. Uliweka mkataba. Mungu anadai haki yake, na wengine mko hapa mnanisikiliza, laki, 200,000, 30, 40, mtoe. Mlimwambia Mungu. Haleluya! Bwana, ukinipandisha kazi, ukinipandisha kazi nitakupa 300,000. Wewe ulifikiri Mungu anashindwa kupandisha kazi? Anaenda tu anazunguka zunguka, Mungu anapandisha kazi. Tayari 300,000 inakuwa ni tarehe kalenda. Yaani mpaka Mungu, unajua watu wanampiga tarehe mpaka Mungu. Akisikia hiyo sauti mwingine anasema, Mungu nitakupa wiki ijayo. Anaenda kwenye majukumu yake. Ikifika hiyo wiki ijayo, sasa Mungu nilibanwa debe ilikuwa hamna ndani. Nikawa yaani wanazungumza na Mungu, wanapigana chenga na Mungu. Mpaka Mungu anajiuliza, hivi huyu ni binadamu au ng'ombe au punda asiyesikia mijeledi? Mbona tunachengana? Sasa je, kama likija kama la Ibrahimu, laki hizo tu ndio itamtoa kanisani. Mungu anakuambia sasa, kwa mapato yako nimekubali, nipe 500,000 tu, msaidie mtu fulani. Hey, nafikiri inaeleweka hiyo. Bwana, hivi wewe maroho mengine wewe mashetani. Yaani hamna hata Mungu hapa. Mungu anatakaga hela. Anataka. Bwana nisaidie. Anafanyaje? Anataka. Usiseme Mungu atakagi hela. Tena anazipenda. Sio kwamba hapendi hela. Bwana tusaidie sana. Hasa kama angekuwa hapendi, kwa nini anasema tutoe? Tangu Agano la Kale walikuwa wanatoa. Mungu, kipindi cha wenzetu Mungu alikuwa anataka watoe ng'ombe, wakatoe sadaka ng'ombe. Hivi leo kama wale wenzetu waliotoa ng'ombe, sisi tunatoa 500 tu, tumetoka ibada. Wenzetu walikuwa wanaenda wanatoa ng'ombe. Hivi wakirudi wakatukuta sisi tunatoa 500, si watatushangaa? Tuko sawa jamaa? Mtu anaswaga ng'ombe zinaenda kuteketezwa, wanapeleka nzima mwaka kwa mwaka wanaenda kutoa. Haleluya! Wana wa Israeli kujikomboa tu kutoka Misri, kila mtu akaambiwa mtoe mwana kondoo, kama ni wachache umwambie na jirani yako muweze kutoa, ili kwamba mpate nini? Ukombozi.
Bwana atusaidie sana. Haleluya. Tukubali sasa. Kama wewe una deni, uliweka sijui nadhiri, uliweka sijui nini, umeanza kumpiga tarehe mtu, pona kuanzia leo. Haleluya. Ili uweze kufanya. Mwambie tunasalimiana tu. Mwambie jirani yako tunasalimiana tu. Mimi jamani sio mwalimu, ni hame. Tumepita. Jaribu la mwili. Tunataka tucheze kidogo kwenye jaribu la mwili. Mungu akinipa nguvu naweza nikapita pita sana hapa. Maana hapo ndio kuna shida zaidi. Haleluya. Sasa fundi mitambo umekuwa na wivu na hao upo umoni. Haleluya. Jaribu la mwili. Nimesema kuna majaribu matatu. Jaribu la Mungu. Maana yake jaribu la Mungu haliwezi kukujaribu kwenye mambo mabovu, hapana. Bwana atusaidie sana. Haya, twende kwenye jaribu la mwili. Jaribu la mwili. Yakobo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Twende hapa. Mimi sikucheleweshi hadi sasa hivi tunaenda nyumbani.
Yakobo
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Naomba unifuatilie hapo twende.
anasema, heri mtu astahimilie majaribu,
Heri mtu astahimilie majaribu.
kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima
Huyu mtu anayevumilia majaribu akikubaliwa na Mungu atapokea taji.
Bwana aliyowaahidi wampendao.
Bwana aliyoahidi anayewapenda. Mtu anayevumilia, subiri kidogo nizungumze, alafu kwenye pointi yangu ni pale mbele. Mtu anayevumilia, mtu anayepata majaribu akavumilia, huyo atavikwa taji. Huyo ni Mungu anasema kwamba anawapa wale wanaompenda, wale anayewapenda yeye anawaletea taji kwa sababu amevumilia. Amekuta amejaribiwa hapa, amevumilia. Kuna mambo mabaya yametokea hapa, amevumilia. Unakuta hata mimi nilipookoka nikapita nikarudi nyumbani kwetu, nilipofika kuna watu ambaye niliwakuta kabisa, tulikuwa naye tunacheza. Haya, nimefika pale nawaambia nimeokoka, wakanitukana kikwetu kabisa, wakachukua na mawe wakaanza kunirusha, wananipiga vijinga wewe. Nikavumilia. Unaweza ukawa upo kwenye kuimba, wenzako wanakukosoa kosoa, ni sauti lako na wewe linakoroma tu. Vumilia, usikate tamaa. Ukawa wengine wanaenda hivi, wewe unaenda hivi. Vumilia tu. Naona chezaji, vumilia. Bwana tusaidie sana. Twende mbele kwenye point, ila mic yangu haina power sana. Twende mbele hapo. Ndio hapo kichana.
Anasema mtu
Soma vizuri.
ajaribiwapo
Mtu ajaribiwapo
asiseme ninajaribiwa na Mungu,
asiseme ninajaribiwa na Mungu,
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
wala yeye mwenyewe hajaribu mtu.
maana yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Yaani kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa.
huku na shetani akiingiza jambo lake, akimvuta na kumdanganya.
Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua.
Inatosha tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jaribu la mwili. Sikia, niseme kidogo, maana wengine wanaweza kusema mbona kule alisema Mungu ana majaribu? Mbona huku tena Biblia inasema kwamba Mungu hamjaribu mtu? Sikia nikwambie, inapozungumza Mungu hamjaribu mtu, hawezi akamjaribu mtu kwamba ameenda kuzini, Mungu akaruhusu eti akazini. Hiyo haipo. Bwana tusaidie sana. Ai jamani, mimi nilijaribiwa tu na Mungu ndio maana nikaenda kuzini. Hakuna kitu kama hicho. Nilijaribiwa tu na Mungu nikaenda kuiba tu kidogo jamani, nikanywa kidogo tu, si Mungu alinijaribu. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Mungu anamjaribu mtu kwa kitu kizuri, sio kibaya. Haleluya. Anasema hivi, mtu akisema amejaribiwa, asiseme amejaribiwa na Ni ndogo sana, haina nguvu sana, ana roho ya uzinzi. Na sasa shetani anatumia mlango huo, anamletea mtu, anajaribiwa na tamaa zake. Ngoja nikwambie,
Ila maiki yangu imeyumba.
Niseme kidogo hapa. Mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Kwa mfano, nianze kutoa mifano. Mtu hana hela, ameona mwenzake amepiga kiatu kuanzia mguuni, akavaa na kakofia, akaweka na vimake-up, kila kitu akaweka, akaanza kutembea kwa madaha, yuko vizuri. Huyu ambaye hana hela anatamani, anaanza kutamani, anaenda nyumbani ni kesi. Hivi mimi sasa, umeona mbona mke wa fulani amependeza hivi, mbona yuko yeye, angalia gauni na mimi ninunulie. Mume wake anasema mimi kwa kweli kwa time hii sina hela. Anasema kama hivyo tutaachana. Gauni inaweza kusababisha ndoa za watu zikaharibika. Bwana atusaidie sana. Gauni inaweza ikasababisha kwa sababu ya tamaa. Mtu anajaribiwa mwenyewe, ni tamaa yake ya mwili mwenyewe inaweza ikamsababisha akaenda kuzini. Tamaa tu ya nguo. Ameona mwenzake amependeza, ameona kakiatu kameng'aa, anaenda kuzini ili akanunue nini? Nguo. Haleluya, haleluya. Kuzini tumekasirika eti? Mlihama. Jamani, pokea magari, pokea majumba hapo sawa. Inakaa vizuri. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Biblia inasema mtu asiseme ninajaribiwa na Mungu. Anaenda kudokoa mboga jikoni, anasema Mungu amenijaribu tu kidogo nile. Mungu gani huyo? Si ni wizi huo? Mungu atakujaribu kwa hivyo. Haleluya. Haya, kabinti na kenyewe. Hapa nipo kwa vijana, si vijana jamani, no? Si nipo kwa vijana. Eti kanasema, yani ni rafiki yangu tu, nataka nikamtembelee, nikamuone na mahali anapokaa, si ni rafiki yangu tu. Hivi panya na paka huwa wanakutana huko wawili, alafu wanaanza kuzungumza, alafu na wazazi tumenyamaza tu. Ah, ameenda kwa rafiki yake, anaenda kumtembelea. Unajua wanatembeleanaje huko? Unaelewa namna wanapotembeleana? Katoto kanakuja kanaruka tu, mama, nilikwenda kumtembelea. Tayari kweli ameshatembelewa kote. Haleluya! Naona furahi tu. Ni rafiki yangu tu mimi. Kwani kuna shida gani shoga? Si rafiki tu. Rafiki. Paka na panya wakawa urafiki lini? Siku mbili mama, unaona tumbo linaenda tu. Kuna wadudu fulani wapo kwenye mahindi. Linatembea tu polepole tumbo. Wewe nini? Nimeshiba ugali tu. Si nilienda kumtembelea tu rafiki yangu nimekula chips. Umeiona hiyo? Bwana atusaidie sana. Huyu binti ameenda kwa tamaa zake, akafika pale anaenda kumtembelea kijana. Alipofika kwa kijana, amejileta mwenyewe kwenye machinjio, anachinjwa kisawasawa.
Jamaa kichinja anaanza
No laga ile. Nimepata faida sana leo. Alafu ukiondoka, alafu ipo kudanganya, yani ni wewe tu my darling, yani hakuna mwingine, sina nani. Na wewe kichwa hii ni mimi tu. Nani alikwambia ni wewe? Kila kitu kipo huko. Unapogeuka tu kwenda nyuma, anakwambia bye bye. Haya, wasalimie nyumbani, ukawaambia nimekupa na chai. Haya, umeondoka. Haleluya!
Acha Jumapili anaporuka. Si alikunywa na chai huko, si alikunywa na chai hapa? Mtafikiri mnapokea upako, kumbe mnapokea
Baraa. Anapoimba, akiimba hapa, wakianza kuimba, wakianza kuruka, kumbe kuna baraka ndani, matamaa ya mwili yamejaa.
Ngoja Kila mtu unaanza kuona ameanza kuwa na dosari moyoni mwake, ameanza kusukuma na tamaa ambazo zilikuwa hazipo. Nini? Yule ambaye alikuwepo siku ile alipewa chai huko, amekuja kuambukiza na wengine. Tutaenda kuona binti mmoja alipojipeleka mwenyewe, hakutafutwa, hakufuatwa, alienda mwenyewe kwa tamaa zake, na alijamani kampata kilaini, yupo huko. Hata leo amejipeleka hivi. Wewe mama, na wamama yetu wapo, msifikiri na waache. Haleluya! Yaani unakuta mama, yaani na mume wake anaye na kila kitu anaye, akifika anamkuta huyu mfanyabiashara mnadani, si kuna mnada, anafika yule baba ametundika nguo zake, hivi ukininunulia haka akununulia kama nani yako, ninunulie basi. Huyu baba anaendelea kuchenga, sio ni hamna, mimi siwezi kukununua, naomba tu ninunulie. Kwani ukinunulia utapungukiwa nini? Anaenda kuuliza, nikikununulia utanipa nini? Si hapo tu. Baada ya hapo yakitokea manunuzi, jamaa anaweza kaona, dada mwenyewe ni mlokole, mama mwenyewe mlokole, nimepata dili hapa. Anampa tu chapa, si mlokole. Akishampa atafuatilia. Siku nyingine utaenda, si umezoea hivi, si hata chips basi ninunue. Yaani hawana hata aibu. Na kweli baba anatoa, anamnunulia. Siku sasa na wewe akija usikatae. Na yeye anasema leo nimekuja sasa mzima mzima, mimi hapa Mwanajiru Mangata sasa lete sasa na mimi, usikatae sasa. Mimi nimeokoka, na kipindi ulikuwa unaniomba ulikuwa unajua Mungu. Haleluya! Ulikuwa hujui. Na watu wengi wameharibu hata ndoa zao, na mabinti wengi wameharibu hata usichana wao kwa ajili ya kujiombeleza. Au wapo kwetu huko hamna eti? Wapo. Unakuta hata unaomuomba suruali yenyewe iko hapa, imeshuka kama anaenda kujinyea. Mwanangu huyo. Sasa unategemea unapata mme, unapata bomu. Haleluya! Kinachokusumbua ni tamaa. Mwingine anatamani ni jumba, akifika tu kwa bosi fulani anaona nyumba iliyotengenezwa vizuri, anasema yani mume wangu kwa kweli tutaishi maisha mpaka haya lini? Hapana bwana, kama ni maisha haya mimi nitakuacha. Mimi si bora ise, kwanza nilijichomeka, bora ningeolewa na mtu mwingine. Wewe hata maendeleo huna. Sasa kama bado Mungu hajafikia wakati wake, unataka ufosi. Siku ile wanalala, kila mtu yuko huku. Baba akisogea sasa, mama fulani, hebu niache na wewe. Ni mtu lenyewe limeshindwa hata kujenga. Baba watu wanajitahidi tena, mkuu rahisi. Ndio maana wanawake wengi wamesababisha waume zao wawe wazinzi, kwa sababu hizi zinagongwa sana. Baba watu akipigwa moja anaisikilizia, basi hivi mama fulani ndio amenipiga kabisa hivi jamani, hivi hivi, kwa mke wangu, wewe ni mke wangu, tutajenga tu, Mungu atatubariki. Ni Mungu lako. Si unaona mke wa Ayubu alipofanya? Alipoona Ayubu ameumwa kabisa, ameumwa kabisa, amemuuguza kabisa, amechoka, akasema mkufuru Mungu ufe huko. Watu wanakata tamaa mapema, yaani wanakata tamaa, wanakuwa na tamaa za kimwili. Wakiona wenzake wana ng'ombe mbili hapo nyumbani, kesi zinalia. Si kama umefunga ndoa ulikuwa unasema katika shida na haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Sasa inatakiwa uvumilie, acha kusikiliza mwili, isikilize roho. Kuna sauti ndogo moyoni nakwambia vumilia, haya maisha ipo siku mtapata, usikate tamaa. Unaiambia ushindwe wewe sauti, mimi nataka ya haraka. Ndio maana watu wengi wanatoa watoto wao Freemason. Ndio maana watu wengi wanatoa watoto wao kafara. Kwa nini unafikiri wanatoa kafara? Ni kwa sababu ya tamaa ya mwili. Unapoona gari nzuri mtu anaendesha, alafu mlisoma naye, Anakuambia vipi mwanangu? Ah, wewe upo tumejinyanyapaa, yaani kama huna Yesu. Ah, poa tu mwanangu. Ah, sasa vipi? Nikupe lift au? Ah, acha tu. Yaani hata kupanda kwenye gari anaogopa. Kwani wewe hautanunua?
Biblia inaniambia mkono wenye bidii unatajirisha. Shida tumekaa, tumeacha kuomba. Omba, omba, fanya kazi kwa nguvu.
Mimi nachukia kuambia walokole masikini na kasirika moyoni. Yaani mkuta kabisa bwana nyinyi walokole tena wanapenda kuongea Kisukuma. Oiwe bazunya mleba hawe.
Nyinyi walokole ni masikini. Na watu wamepangiwa kwamba walokole ni nini? Wakabaki sasa hivi
Sisi ni masikini. Sisi tu utajiri wetu ni wa roho. Endelea kuwa tajiri wa roho.
Piga kazi, omba Mungu, piga kazi kwa nguvu.
Shida, kuna wengine wameacha hata kazi maskini. Wao wamekuwa na walokole wakakaa tu. Kama ni vijana wanazurura tu. Jamani, mama fulani. Yaani ni mgeni kila siku nampokea yule kijana. Mama fulani, mmeivisha nini? Mimi nimekuja kuongea na wewe. Anafika pale anaupiga, jioni anasomea, nitaenda kwa mama Ndaturu. Anaenda Ndaturu anaupiga, yani
hana ramani. Piga kazi ukiwa unaomba Mungu na Mungu atakupa.
Mimi nimechukia hiyo lugha, nikisikia na kasirika. Mimi wanafanya kazi kwa nguvu. Kwa sababu nachukia kusikia walokole maskini. Mikono hatuna. Si tunazo?
Nilikuwa nawaambia pale kanisani mzee, nikawaambia kama wapagani wanalima heka 10, wewe mlokole unashindwaje? Kama wanalima heka 2, wewe mlokole unashindwaje?
Sina mimi tulime nao. Wanapouza pamba na wewe unakwepo pale, unaenda kuuza nini? Tena zao zinazokuja na za kwako nyuma zinafanyaje? Bwana atusaidie sana. Mimi mpaka kule walishatunga wimbo kwamba lolela chungaji ni maji okay. Bwana tusaidie sana.
Wakisema kuanzia asubuhi mpaka jioni tunapiga nao mpaka jioni.
Muda wa ibada hawanikosi, na hapo ndio tunatelekeza. Muda wa ibada nawatelekeza, mimi hapo naenda wapi? Ibada. Bwana tusaidie sana.
Sasa unajikuta mtu akitaka hata kutafuta, sasa anazama zaidi kwenye mambo yake ya Mungu, anafanyaje? Anayasahau. Njoo wapange biashara, ndio matamaa yanapoinukia hapo. Umepanga hapa duka lako na mwenzako amepanga hapa, mwenzako ameaguliwa usiku kucha, amekuwa ukienda duka la fulani yakawe mawe tu. Haya, wateja wanapokuja,
wanapofika kwenye duka lako, mama fulani, mama Ndaturu, Bwana asifiwe. Kumbe tutaonana. Mama, hebu nipe na nini nyanya huko. Wewe mama Ndaturu unabaki na nyanya zako kwa sababu ni mawe yamegeuzwa katika ulimwengu wa roho. Sasa unajiona mbona mama fulani anamaliza, inakuwaje?
Mwenzako ni mwaminifu. Akisema leo wanafunga,
wanaenda kule, kweli anafanyaje? Anaenda. Sasa wewe maombi huna. Haya, biashara Mungu amekujalia, hutaki sasa kuiombea ikae vizuri, unaenda kichwa kichwa, watakuroga, hakuna chochote ambao utaweza kukifanikisha.
Omba, fanya kazi, omba, Mungu ataingilia kati,
atakusaidia. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Acha kugombana na familia yako, acha kugombana na wenzako.
Wewe omba Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Sasa na mlokole anainuka anasema, yaani unaniogea kabisa mama fulani biashara yangu, mbona mimi siuzi hivi? Na walokole wanaroga. Wanarogwa na walokole, walokole siku hizi wanarogwa. Ndio maana wameona wanarogwa, maombi hawana na kurogwa, wamerogwa, wakaenda kununua mafuta.
Hata sasa hivi wako kibao, wako hapa, wana mafuta yao, wakitaka kula
wanaenda
kula, si wamechoka, hawana nguvu ya Mungu, hakuna kitu.
Ila mzee Albert akaanza kuhesabu mshirika 1, 2, 3, 4, 5. Anaanza kusema haleluya, nina washirika wengi. Kumbe Wakifa wapate pa kufanyaje? Maana wengine hawana viwanja huko. Sasa wamepanga, siku amekufa, labda hata kanisani watamhurumia. Ndio. Haleluya! Yaani unakuta baba mzima amekaa kwenye TV matamaa, wametangaziwa tu, haya mtapokea magari, mtapokea makontena, mtapokea majumba. Haya baba mzima na kitambi chake, napokea, napokea. Haya ya kupokea, utapewa na majeneza kama mwenzenu. Utakuwa unafikiri unapokea, kumbe unapokea maiti. Bwana atusaidie sana. Hivi vinakuja napokea na yani sasa hivi ni shida. Usiseme mpaka Mbuyuni porini kuna washirika wa watu. Wewe kanisani unahesabu kabisa. Ndio maana hakajali hata ungekwambia hivi wewe kwa nini tabia zako ni mbaya? Hajali kutengeneza mwenendo, hajali kuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu, ya kuacha dhambi. Si anajua mchungaji hata asiniombee mimi kesi inaisha. Alafu sasa akija sasa kanisani, Bwana asifiwe, nashukuru Baba Andagodi kwa kuniombea. Yesu amenisaidia, ameniponya. Yaani ni Mungu linasema mafuta hujui alikotoka kama ni kuzimu. Wewe unatumia nguvu zingine. Hakuna lolote, hakuna hata mtumishi wangu namtaja bure. Bwana asifiwe. Kinachowafanya watu tamaa ya mwili. Kwa nini huyu binti anakaduka? Mimi sina kaduka, alikapataje? Na wewe sasa unaweza kukatafuta. Kama ni hivyo yeye alipata mimi sijui. Kila mtu anajua anakotokea. Mimi nitaenda kupiga magoti. Haya, unamsikiliza, yaani unamwabudu mtu kwenye TV. Na ndio kanisa la sasa lililofikia. Hasa hasa mjini watu wameharibika sana. Yaani jamani, Biblia ndio maana inasema mzee, hukumu itaanzia kanisani. Itaanza kukaanga kanisani. Maana watu wanamwabudu tu kwa mdomo, lakini kwenye moyo. Na wanakuja tu kanisani ili mradi, ili waonekane na watu. Basi. Lakini wanamjua Mungu wao yuko kule kwenye TV. Tamaa. Kwa nini wameambiwa kuna magari ya bure ya kupokea pokea tu?
Na watu wakaamini kwa sababu ya tamaa, wakakubali, wakahiari, wakaona sawa. Hai, na wakaridhishwa kwa sababu ya tamaa ya mwili. Mungu sasa aje kwenye jaribu lake, amjaribu nipe 200,000. Lakini yale majamaa majanja majanja yanakusanya hela. Hapa ningekuja hapa nina chupa za mafuta hapa.
Nikasema haleluya. Ukigusa mafuta haya Bwana ataondoa tatizo lako la uvimbe. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi nitamwachilia Bwana. Haya, nunueni mafuta hapa. Mtaona upako unapita sasa hivi. Hata kama panya akipita kwako sasa hivi, sasa hivi panya watakufa. Ukinywa utaona mjusi ametoka. Haleluya, utaona
Hela nitazikusanya. Yaani ningeondoka naenda na hii. Hey. Unafikiri kama wewe ulivyokuwa unahangaika. Jamani Bwana asifiwe. Hivi
Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Tumemwona Rehema alivyohangaika hapa. Jamani Bwana asifiwe. Hebu tufanye kwa ajili ya Bwana. Jamani kwa ajili ya mtumishi. Yaani watu mpaka wanabembelezwa. Lakini yale majamaa hayabembelezwi, ni kuleta
Makatoni ya maji weka hapa. Yesu anafanya hii madhabahu.
Tena hata Yesu mara nyingi
Hii madhabahu ina nguvu ya kuondoa tatizo lako. Njoo hapa na hela.
Watu wanakimbia kama mzungu. Yaani utafikiri hii na huyu baba mwenye kitambi chake ameenda. Oh, lete hapa. Jamani. He, yaani kama ni kulogwa, wamelogwa si uchawi wa namna gani? Hata kutambua nyakati na majira kusoma hamna. Watu wanajipeleka. Yaani hata hapa watu wananicheka, wanasema wewe mchungaji ongea uende Mbuyuni, ila mafuta hatuachi. Ila mimi nitakuwa
Ambia ukweli. Nimesema ile tegemea Mungu. Omba Mungu. Bwana tusaidie sana. Omba, usiogope. Wakuite maskini, kataa jina la umaskini. Wanaenda kupokea magari, waambie nendeni mkaipokee, ya kwangu bado yanakuja, tena ni mazuri kuliko ya kwenu. Wataenda kuyapokea siku mbili tatu, wanadaiwa mtoto. Mimi nikilipokea la kwangu kutoka kwa Bwana na kufanya kazi, nitakuwa naendesha. Siku moja unakuta anaanza kutembea kwa miguu. Vipi bwana, si ulikuwa na gari na kupokea? Bwana, hayo maongo, njoo nikupe lifti kwangu. Mimi nina mali inayodumu, sio inayoharibika haribika ovyo ovyo. Yaani watu wanakimbilia vitu vinavyoharibika, havina thamani. Bwana tusaidie sana. Hebu kaa kwa Yesu mama, kaa kwa Yesu kijana. Tena vijana ndio mnavutwa mno kwa haraka. Yaani kijana yuko tayari kumtoa hata mama yake. Tamaa. Anaambiwa kijana, toa mama yako tukupandishe huduma ili uwe mhubiri wa kimataifa. Si wameona huko kuna dili za hela, utapata hela nyingi, maana utakuwa unakusanya watu wengi. Anatoa.
Ngoja nikwambie, sio wote wanaohubiri, sio wote wametokana na nani? Unadanganywa, sio wote. Kwani Biblia inasema wengi manabii wa uongo watatokea siku za mwisho, ni uongo. Bwana tusaidie sana. Hivi mtu kwa mfano anawaambia hawa Mungu anakuja kuambia, sasa mchungaji, ukitaka tatizo lako lishe, kata kucha. Ukate kucha chafu zako na nywele. Sasa tatizo lako litaisha kweli? Tuko sawa?
Na mtu kwa sababu ya tamaa anaenda kukata.
Mimi nakuhakikishia, hata kama mtu angeambiwa hivi, jamani, sasa wanawake wote waje hapa chumbani kwangu tufanye nao zinaa, mtapona. Watu wako tayari? Watu hawakatai eti, wako tayari.
Tena wataanza kusukumana, nikapone mimi wa kwanza, na mimi nikapone mimi.
Hivi kama watu wanaomba mpaka nguo za ndani wanakataa. Hivi kweli kuna imani ya Yesu ndani ya watu? Alafu watu hao hao Wapentekoste hao hao walokole hao hao wako hapa wana goji hao hao ndio sasa wanaziatamia hii, watu wanatoa nguo za ndani wanaombewa bwana, na mimi nije nichukue nauli niende huko huko. Angalia, wanaunda na watu wa uongo tu. Jamani, mimi nilipotoa ile nguo ya ndani, niongee pole pole wasije wakanisikia. Mimi nilipotoa ile nguo ya ndani nikaenda kupona kabisa, mpaka sasa niko mzima. Si angalia anadunda. Wewe
Yesu gani wa kipagani? Tupo kwa waganga sasa hivi. Kwa sababu ya nini? Kanisa limekuwa na tamaa. Na kwa neno gani? Walokole bahari, walokole ni maskini wote,
tumekokomoka kama jamaa,
tumeshindwa kufanya kazi. Piga kazi.
Bwana asifiwe. Mimi naona wazee waliniambia niende huko porini. Ninashukuru Mungu, nimepambana, nimelima mpaka na mavibarua. Miaka hiyo nalima vibarua sio polepole. Huyu mzee nilimsumbua, nikamwambia mzee, mimi narudi nyumbani, nimechoka. Akaniambia, nikamwambia biashara kule ni ngumu. Akaniambia mtumishi, ulienda kwa ajili ya biashara, ulienda kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Nikamwambia nilienda kumtumikia Mungu. Sasa piga. Ninamshukuru Mungu, nikaendelea hivyo hivyo. Nikajitia moyo waliponihoji maswali. Nikasema sasa mzee huyu, ngoja tu niende, nitafanyaje? Nikaenda, nimepambana. Bwana atusaidie sana. Mwaka huu najenga. Na ninaposema hapa nimeacha pawatila inasomba michanga, inaleta nifyatue tofali za broko ninyanyue jengo litembee.
Haijalishi uko kijijini, wewe fanya kazi tu.
Mimi mpaka kule nishawaambia mimi sasa hivi ni mkulima. Nalima sio pole pole. Maana nikienda kwingine nitajichanganya tu. Acha nilime. Maana kulima nikienda kulima, nikitaka leo siendi kwa ajili ya ibada sinaacha. Bwana atusaidie sana.
Piga kazi mlokole, acha tamaa, acha kugombana gombana. Sasa hayo matamaa ya kugombana gombana ndio maana Kucha mmeungurumiana kama mapaka. Sasa unafikiri tutatengeneza kitu hapo? Tutaleta uharibifu tu.
Hebu mume wako ukiona kipato kidogo, njoo kwa Bwana, mwambie Bwana pandisha uchumi. Akikupandishia, akikuomba laki utoe.
Usije ukapandishiwa tena ukakataa kutoa. Hapo ndio mnachengana na nani? Na Mungu. Ninamshukuru Mungu, huyu mzee anajua sana huko na anajua mazingira anayoishi yalikuwa magumu sana, lakini namshukuru Mungu amenisaidia. Muda sio mrefu akija leo kunitembelea mzee atakuta niko pale. Bwana akusaidie.
Ila nikachukua uvumilivu. Vumilia kwenye hali yako ya maisha.
Alo, vumilia kwenye hali yako ya nini? Ya maisha. Nimalize mwisho hapa, sihitaji niwe na mambo mengi, nimalizie mstari mmoja. Oho.
Hebu soma hiyo Mwanzo 34 mstari wa kwanza hadi wa 3. Halafu mwingine atasoma tu kwa faida baada ya kumaliza hapo, maana muda wangu umeisha. Yakobo 4:7, jaribu la shetani hiyo. Yakobo 4:7 hadi 8. Utasoma tu hilo, sitaendelea sana. Nimalizie hapa kwa jaribu la mwili. Nitaishia hapo tu.
Amen.
Mwanzo nisomee hapo nimalizie, ni muhimu sana.
Anasema basi Dina binti Lea
Dina binti Lea, sikia nikwambia, kuna kabinti kalijipeleka kenyewe kazima kazima, kakampelekea jamaa mzima mzima, jamaa kasonsomola akahondomola vizuri vizuri, yeye mwenyewe alijipeleka, wala hakuambiwa na kajamaa njoo, yani hamna la kutafutana kwenye tochi, kalijipeleka. Soma sasa.
ambaye Lea alimzalia Yakobo
Ambaye Lea alimzalia Yakobo.
akatoka akawaona binti za nchi.
Sijui walikuwa wanacheza ngoma, mimi sijui huko.
Akatoka
Akawaona wale binti wa ile nchi.
Shekemu mwana wa Hamori
Shekemu mwana wa Hamori,
mkuu wa nchi akamwona, akamtwaa,
akamwona akafanyaje? Akamtwaa, akalala naye, akampiga.
akalala naye, akambikiri.
Kumbe akakabinti kalikuwa kakibikira, kakawa na kiherere na lejinja na leji wewe jamaa akasema huyu kumbe njoo hapa, unakuja huku kutuonaona, mimi natakaga hawa mabikira, hawa ni wa.
Akapita naye. Biblia inasema akalala naye.
Hebu umeona inatosha.
Kihelehele cha kutoka kwa tamaa zake.
Nikawaone nao mabinti wanavaaje, labda walikuwa wanavaa kimini kama leo wanapiga hapa, au walikuwa wanapiga mamipasio kama hapa, wakawa wanatembea kama leo wanaotembea, hata bodi huna, unajilazimisha.
Hey! Walipomwona yule jamaa, alipomwona
Akasema hii nyama si imenona na imenoga, hebu njoo. Labda aliuliza wewe binti,
mimi ni binti wa Yakobo.
Hao wakina Yakobo Kobo wa binti zao ndio tunawataka. Unajua warokole watu wanawapenda sana. Warokole ni watu ambao wanaheshimiwa sana. Warokole ni watu wanaoheshimiwa, wamejilinda. Kwa hiyo mtu anaona nikimchukua mrokole hata ukimwi sitapata.
Unaona watu walionao.
Kwa hiyo akiona mrokole anajirahisi, anachangamkiwa.
Tena watu wa dunia wanawapenda sana warokole. Akajipeleka mwenyewe mzima mzima, akabikiriwa.
Elebehile kohola bikira. Kama kwa Kiswahili anasema alienjoy. Si bikira jamani.
Opi na ngoja wewe si bikira.
Tunzeni ubikira wewe. Sasa hivi nikisema hapa haya mabikira mnyoshe mkono, utaona tu wamegundama wote.
Wote walishabunguliwa.
Ing'ombe jashimira
mpaka na mapazwa.
Ninawatembelea nyumbani, kafika mchungaji, naenda kuwatembelea, nikakuta wale mabinti wameweka mziki, wanasema mziki wa Diamond, wanasema
Hivi tuna walokole, tuna vilamba tope. Nilipofika wakaanza kukimbia. Yaani watu siku hizi wanaogopa wachungaji
na Mungu.
Wakaanza kujificha, nikamwambia pale pale, hebu wekeni na mimi nisikilize.
Hiyo mnaoisikiliza
Iwekeni nione.
Hamna mchungaji. Kwani nyinyi mliokuwa mnasikiliza sio watu? Si na mimi ni watu, ni mtu kama nyinyi. Wekeni hapa hapa tusikilize. Hamna mchungaji, tunaomba tukusamee. Na sasa hivi hapa wengine wameweka mapicha ya ngono yamo humo.
Hapa
Kuna mzee wangu alikuja akasema, nikicheki haya masimu ya vijana ninaweza nikakuta mambo. Wapo wengine hata hapa hapa wana maex kwenye simu zao, na wao wakija hapa madhabahuni wanaanza
yakaremesha kandi mambo mengi. Yaani hakuna kitu.
Wakienda nyumbani kama ni kijana wanaangalia
Kashenge kile kitaka kile. Kumbe wana
hivi ndio uje uwe na upako wa Roho Mtakatifu kutoka wapi? Yaani utakomea tu unamsikiaga Roho Mtakatifu kwa jirani. Hivi unakaa hata miaka 10 mpaka hivi Roho Mtakatifu ngala gingerera ngine. Huyo Roho Mtakatifu huwa yukoje?
Huelewi.
Kwa nini umfuatilii Mungu
sawa sawa? Bwana asifiwe. Dina anajirahisi yeye mwenyewe, na sasa wako watu wanajirahisi kama Dina. Hata kama wewe mke wa mtu anajirahisi, anajipeleka mwenyewe.
Kuna Kiswahili sasa hivi wanakitumia, kimekuwa cha muda kidogo, wanasema njiwa akijilenga mwenyewe anafanyaje? Anachinjwa. Umeona iko Kiswahili kiliopo na watu hawaelewi.
Bwana asifiwe.
Mimi huwa sipendi kumchosha mtu yoyote. Kile mlichokipokea na mimi nimekielewa. Bwana asifiwe. Tumeanza na jaribu la nani? La Mungu, si ndio? Ile Yakobo, jaribu la shetani utasoma tu na wewe kwa sababu muda umeniishia. Nimefanya vitu viwili hapa. Jaribu la Mungu na jaribu la mwili. Kwenye jaribu la mwili tumepoteza watu wengi sana. Na nimepita nimegusa vipengele vingi sana. Watumishi wa Mungu, tuwe watu tunaoenda mbinguni. Tusiishie hapa kwenye sheri hii. Yaani kuna watu wanakuja kanisani lengo lao waishie kwenye sheri. Bwana atusaidie sana. Waimbaji, tuimbe, ni kweli iwe kweli, tumaanishe. Bwana atusaidie sana. Mimi sitakuwa na mengi, naomba tusimame. Simame tumwabudu Mungu. Simame tumwabudu Mungu, sitakuwa na mambo mengi. Nimetumia.